Kwa mtu mgeni ambaye anakuja kwa Tanzania kwa mara ya kwanza, alafu akaja akaambiwa kwamba bwana, kuna kocha amefukuzwa katika timu ambayo inaongoza ligi, atahitaji aweze kupewa statistics au aweze kupewa takwimu au aweze kupewa historia au current form ya kocha husika na timu. Obviously akija akipewa anaweza akapata mshangao mkubwa sana, kwa sababu ukimwangalia Pedro anakuja Young African, Yanga wakati huo tayari wakiwa wameshinda mechi mbili, wametoa suluhu mechi moja dhidi ya Mbeya City. Baadaye kufika anakwenda anacheza anapata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar goli 2-0, anakwenda anapata ushindi dhidi ya Namungo goli 1-0, anakwenda anapata ushindi dhidi ya Coastal Union goli 1-0, goli lilofungwa na Prince Mpumelelo Dube. Anakwenda anapata ushindi mwingine dhidi ya Singida Black Star kwa goli 3. Anatoka hapo tena anakwenda anapata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Hiyo maana yake kwamba mechi ya pili sasa wanamalizana, anapata sare. Anakwenda anapata sare dhidi ya Simba, anakwenda anapata sare dhidi ya Azam. Lakini pia anakwenda kupata ushindi dhidi ya Mbeya City ambao mwanzoni waliwashika shati na kutoa suluhu, wanakwenda kupata ushindi mnono wa magoli 6. Anakwenda kupata ushindi wa goli 5 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia huyo huyo pia wale wanaitwa Politan walipigwa goli za kutosha kabisa katika michuano ya FA. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa mujibu wa takwimu zake mpaka hivi sasa ukimwangalia sare ambazo ameweza kuzitoa na ushindi ambao ameweza kuutengeneza ni ardhi na mbingu. Ndio timu ambayo anaondoka na iacha ikiwa inaongoza kwa tofauti ya alama 5 dhidi ya anayemfuatia chini, alama 8 kwa mtu wa tatu. Umeelewa vizuri? Anaondoka akiwa ameiacha timu ikiwa na second top scorer wa ligi kwa sasa hivi nyuma ya Faisal Salum ambaye ni Prince Mpumelelo Dube. Anaondoka akiwa ameiacha timu akiacha wachezaji wamehusika katika magoli mengi zaidi na wachezaji wao katika namba kubwa. Unamzungumzia Max, unamzungumzia Mudathiri, unamzungumzia Allan Okello, unamzungumzia Laurindo Depu, unamzungumzia Prince Dube. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mujibu wa kitakwimu Pedro bado ana namba nzuri sana. Sasa swali linakuja, kwa nini aondoke na namba nzuri hizo ambazo alizokuwa nazo, lakini still bado Yanga wanamfaya na kuweza kuondoka? Jibu la msingi kabisa, Yanga wameweza kumfaya kocha huyu, sababu kubwa ni wanasema playing style. Playing style yake haiendani na marisho ambayo Yanga wameweza kuyazoea. Ukiangalia mechi ya mwisho ambao wamekwenda kupata ushindi dhidi ya KMC, wamepata goli dakika za katikati kuelekea mwishoni. Si kawaida. Ukimwangalia KMC ni timu ambayo ikiendelea kubaki ligi kuu inawezekana ikawa katika maajabu 7 ya dunia likaongezeka likawa ajabu la 8. Yaani sio mtu ambaye wanampa kabisa kwamba huyu anaweza kabaki ligi kuu, yuko katika hali mbaya zaidi. Unacheza na mtu ambaye yupo katika hali mbaya zaidi, unakwenda kupata ushindi kwa tabu kubwa mno. Vipi ukija kucheza katika mechi ambazo zinaamua hatima? Una mechi na Azam, umeelewa vizuri, ambao hapo pia mechi ya kwanza amekuuliza maswali Azam umeshindwa kumjibu, anaondoka bila alama 3. Ulikuwa na mechi ya Simba zote mbili hujapata alama 3, umeelewa vizuri. Una mechi pia na TRA ambaye huyu TRA mechi ya kwanza amekunyima alama 3 na alama 1 kwake, umeelewa vizuri. Una mechi ya pili dhidi ya Singida Black Star, last season alikuwa nafasi ya 4 na alishiriki kimataifa. Sawa, mechi ya kwanza ulipata alama 3 kwake. Vipi kwenye mechi ya pili? Kwa sababu duru hili ya pili kila mmoja anapambania hatima yake. Kwa hiyo hata Singida Black Star mechi yake haitakuwa rahisi, kwa sababu naye atahitaji kuweza kubaki kwenye top 4 ili aweze kushiriki kimataifa. Kwa hiyo Yanga wameangalia playing style ya kocha haiendani na falsafa ya timu. Kwa hiyo falsafa ya timu na kocha Pedro imekuwa totally wrong, totally different. Kwa hiyo kwa style hiyo Yanga wameona kwamba huyu hawezi kutufaa kwa kuelekea katika mbio zetu za kuweza kutetea ubingwa. Na ukiangalia anayemfuatia amempita alama 5. Alama 5 watu wanazungumza kwamba ni alama nyingi sana, lakini kama angeweza kutoa sare au suluhu dhidi ya KMC, maana zingebakia alama 2. Alama 2 na Simba naye angekuja angeshinda, maana alama 2 zingekuwa zimesalia. Alama 2 tafsiri yake ukitoa sare Simba akishinda anakuwa juu yako. Na Simba anafahamu uimara aliokuwa nao Yanga kwamba ana magoli mengi sana.
Magoli 16 zaidi amemzidi. Kwa hiyo ina maana ili Simba aweze kuwa na uhakika, ina maana afunge magoli mengi zaidi, na kwa kipindi hiki kwa mwenendo wa ligi Simba hana uwezo wa kuweza kushinda magoli mengi. Sio hana uwezo, anapata ugumu zaidi wa kuweza kushinda magoli mengi, kuweza kuyafukia magoli 16. Ni hali ngumu ambayo anapitia. Kwa hiyo Simba anajitahidi kuweza kumzidi alama Young African. Kwa hiyo ikitokea Yanga amepata sare moja, sawa, akaja tena akapata sare ya pili au akapoteza, Simba akapata ushindi kwenye mechi tatu mfululizo na Yanga akiwa tayari ameshaangusha alama, ina maana kwamba Simba atakuwa juu kwa alama moja au alama tatu zaidi yake. Kwa hiyo ina maana hiyo itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Young African. Kwa hiyo wameliona hilo, playstyle yake haiwapi marisho mema ya wao kutetea ubingwa wao. Wameona kwamba it's better tukabaki na walimu ambao falsafa za mpira wa Tanzania wanazijua, lakini pia playstyle ya Yanga wanaijua. Ukimwangalia Lomadi ni mtu ambaye anaujua mpira wa Tanzania, anaijua Young African. Ukimwangalia Patrick Mabedi ametokea hapo, unaweza tukasema Chunya au Kyela au ni Malawi, kwa hiyo Ziwa Nyasa karibu kabisa na Tanzania. Kwa hiyo ana vinasaba vyote vya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana akawa atafaa zaidi. That's why wakaamua kumfire ili kuweza kubaki na wachezaji ambao watakuwa na falsafa ambazo zinaendana na timu ya Young African.
Sawa, nini hatima ya Young Africans kuelekea ukitazama ni mechi chache sasa zimebaki kumaliza msimu huu na Yanga wanahitaji ubingwa. Nadhani kwa hawa makocha waliosalia katika ndani ya Young Africans wanaweza wakatosha na kuifikisha mwisho wa msimu au wanahitaji kocha wa haraka haraka kuja kuisaidia Yanga?
Kwa sasa hivi ukiangalia Young African wanabebwa na vitu vingi. Jambo la kwanza ambalo wanabebwa Young African ni class ya wachezaji. Bado class ya wachezaji bado inaamua katika kiwango kikubwa sana. Kuna wachezaji ambao hawajawahi kutumika kwa muda mrefu kwa msimu huu. Kuna mtu anaitwa Faridi Musa Maliki hajatumika. Kuna mtu anaitwa Abubakar Salum Shwaboy hajapata nafasi ya kutumika kwa muda mrefu. Ukimwangalia Azizi Andabwile naye pia hajatumika baada ya kuondoka Romain Folz. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwa mechi za ndani wana uwezo wa kuweza kuleta intensity kubwa na kuweza kuleta matokeo, ila tu kwamba ugeni wa mwalimu unashindwa kuwaamini wachezaji hao na kuweza kuwapa nafasi. Kwa hiyo imani yangu inanituma kwamba kwa walimu waliobakia, kwa sababu wanaijua Young Africa, wanajua falsafa ya timu, wanao uwezo wa wao kuweza kuleta mabadiliko katika kikosi na kuweza kuleta ushindani wa hali ya juu. Mambo haya kutokea sio tu Tanzania, hata huko Ulaya yanatokea. Iangalie Manchester United baada ya mwalimu kuondoka, anaichukua Michael Carrick. Iangalie namna inavyocheza mpaka sasa hivi imejihakikishia kuweza kushiriki kimataifa wa Champions League baada ya misimu miwili kuweza kukosa nafasi hiyo wakiwa wanacheza mashindano ya chini. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Wachezaji ni wale wale. Umeona? Hamna mchezaji ambaye ameongezeka, kuna mchezaji ambaye amebadilika, ni wachezaji ni wale wale, lakini wameweza kuleta ile spirit ya kuweza kupambana. Kwa hiyo mimi naamini kwa makocha hawa ambao waliosalia ndani ya Young African, kwa hii kumaliza msimu inakuwa ni much better kuweza kuendelea nao, kwa sababu tayari wao wengine walishaanzia katikati ya msimu ukiwa unaendelea, wengine walianza mwanzoni kidogo wakina Patrick Mabedi, lakini wanao Walter Harrison ambaye yuko pale kwa misimu takriban mitatu akiwa kama meneja wa timu. Kwa hiyo mimi naamini wanao kitu cha kuweza kufanya na kuifanya Young African kuweza kutetea ubingwa wao. Yes.
Pengine katika hili ambalo wameamua uongozi wa Young Africans kufanya maamuzi kama haya, inaitwaje kwa kimpira kuweza kumuondoa kocha ambaye anaonekana yuko on fire na kuweza kumuondoa? Pengine kwa upande wa uongozi unaweza ukasifia uongozi au unaweza pengine tukasema hawako sawa.
Mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba ujio wa Mwari ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Pedro kazi yake imekaa katika kutikavu. Nilisema toka mwanzoni kabisa, ila watu hawakuwa wakunielewa, wengine walibeza, wengine walifanya nini. Nilikuwa naelewa kwamba kwa nini walimrudisha mkurugenzi wa ufundi ambaye alikuwepo kipindi ambacho alikuja Lamovic, kipindi ambacho alikuwepo Miloud Hamdi, alafu baada hapo aliondoka. Ukimwangalia Lamovic aliingia kama ajali ndani ya Young African baada ya kuondoka Miguel Gamondi. Lakini pia ukimwangalia Miloud Hamdi naye pia alikuja baada ya Lamovic kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwa upande wa Young African, kwa maamuzi ambayo waliweza kuyachukua ni maamuzi Ambayo yanaweza yakawasaidia zaidi kwenye kupata matokeo, kwa maana ya kwamba wanarudi kwenye falsafa yao, wanarudi kwenye play style yao ambayo wameweza kuizoea, na naamini kabisa kwa walimu waliopo play style ya Young African wanaiweza. Fikiri kabisa kwamba inaweza ikawa ni sehemu ambayo ya wao kuweza kusogea kwenda mbele zaidi.
Sawa, siku ya jana tumeshuhudia taarifa kutoka kwenda kwa umma kutoka kwa Simba Sports Club mnyama akitangaza kwamba wamehamia katika uwanja wa KMC, ambapo uwanja huo ndio wanaotumia Young Africans. Pengine hii ina maana gani na kwa nini wamehama? Sawa, tunajua kwamba uwanja una changamoto, lakini je, inaleta pressure ya aina gani kama Simba kuhamia ndani ya KMC?
Jibu la msingi wanasema wazungu kwamba what goes around comes around. Wanasema a point of no return. Ndugu yangu marehemu Steven Charles Kanumba alicheza movie inaitwa The Point of No Return. Ukiangalia hicho kitu bwana, ndio kitu ambacho kimewakuta Simba Sports Club. Ukiangalia mimi mwanzoni kabisa nilisema baada ya Yanga kupata nafasi ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, walionyesha kwamba uwanja ule una ubovu ambao haustahili kuweza kuchezwa. Umeelewa vizuri? Kwa watu wakaanza kuongea mambo mengi sana kwamba oh, unajua uwanja mzuri sana na nini, na hata afisa habari wa Simba naye alikwenda mbele akasema kwamba uwanja una pichi nzuri sana, hautakiwi kuweza kuachwa kuchezwa. Huu wao wameenda kurekodi maeneo ambayo hauchezwi mpira, maeneo ya pembeni ya kiwanja. Kwa hiyo unakuja kuamini kabisa kwamba Yanga walikuwa sahihi. Kwa hiyo Simba kitu ambacho wamekifanya, tafsiri yake ni kwamba wameiambia umma kwamba tulidanganya, kwamba uwanja huu tulisema kwamba ni mzuri sana, tulidanganya, tulikuwa na malengo mengine, lakini ukweli uwanja huu haufai. Ndio maana tumeamua kwenda kwenye uwanja ambao unafaa, kwa sababu kama ungekuwa unafaa, Simba waliupenda ule uwanja, kwa nini wameondoka? Tafsiri yake ni kwamba wanakubali kwamba Yanga walikuwa sahihi kusema uwanja huu hauna hadhi ya kuweza kuchezwa mechi kubwa, lakini pia kipindi hiki cha mvua uwanja huu una changamoto, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Meja Isamuhyo sio nyasi bandia, ule ni nyasi asili, na nyasi asili zinaota kwenye udongo, na mvua ikiwa inanyesha udongo una absorb maji. Ukiwa unafyonza maji na yakijaa maji yakijaa kwenye udongo inatengeneza tope. Kwa hiyo ikitengeneza tope maana yake inatengeneza utelezi. Ukitengeneza utelezi unatengeneza ajali kwa wachezaji. Umeelewa vizuri? Anaweza asivunjike, anaweza akateguka. Umeelewa vizuri? Anaweza asiteguke, anaweza akasababisha madhara ambayo ya kuweza timu kufungwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinaleta hatari kubwa sana kwa timu na kwa mchezaji mmoja mmoja. Hili jambo Yanga walilisema mapema kabisa kwamba huu uwanja haufai kwa mashindano makubwa, haufai kwa kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo lazima tuweze kuupa nafasi. Na mbaya zaidi, Simba wanaotumia uwanja ule kama uwanja wake wa nyumbani. Wakati huo pia JKT Tanzania wanatumia uwanja ule kama uwanja wake wa nyumbani, wanafanya mazoezi lakini pia wanacheza mechi. Sasa uwanja unapokuwa bize kipindi cha mvua kama hiki, uwanja unazidi kuchoka, nyasi zinazidi kuchoka. Kwa hiyo badala ya kuutunza uwanja, uwanja unakuwa unaharibika. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi nafikiri kwamba next time watu tunapokuwa tunatoa taarifa kwamba uwanja fulani unatakiwa uweze kupumzishwa, basi waweze kutujali na sisi, kwa sababu sisi kazi yetu sisi ni kuhabarisha na kuweza kutoa suggestion. Lakini ukija kuangalia kitu ambacho kilikuwa kimetokea, hata wale ambao walikuwa wametoa taarifa mapema, Bwana Matole, waliotoa taarifa mapema kwamba bwana uwanja una hali mbaya, kwa taarifa yako hata vibali vya kuingia uwanjani walinyimwa, kwamba nyie mmeongea kitu cha uongo. Lakini leo hii manake kwamba wanawasafisha wale ambao wameongea habari za uongo kwamba waliongea habari za kweli kwamba uwanja ni mbovu. Kwa hiyo yote katika yote, mimi naona kabisa kwamba Simba wako sahihi kuhama uwanja, kwa sababu mimi naamini hata kuna wachezaji wengine ambao walikuwa waenjoy kucheza kwenye uwanja mbovu kama ule ambao sasa kipindi cha mvua unakuwa na changamoto. Kwa hiyo wataenjoy wakifika KMC, uwanja mzuri, boli inatembea. Nafikiri pia itakuwa na matokeo mazuri. Lakini yote katika yote ni kwamba wamekwenda ku prove right kwamba Yanga walikuwa sahihi kusema Meja Isamuhyo kipindi hiki cha mvua sio uwanja rafiki. Yeah.
Sawa, tunafahamu kwamba Young Africans na Simba Sports Club huwa wapo kama paka na panya, hawawezi kukaa sehemu moja akawa salama. Pengine wanapokwenda kukaa pale KMC kutakuwepo na usalama, ukiwa wao hawaaminiani, unaamini kwamba kuna imani za kishirikina zinaweza zikaendelea pale, na huenda Yanga akashuka na akaweza kupoteza michezo na Simba akawa bingwa. Hii ikoje?
Amna hii unajua hiyo bwana ni kama vile wanasema kipato huleta majivuno. Ukifuatilia historia Young African na Simba kutumia uwanja mmoja ndio desturi yao ya miaka yote. Ukiangalia toka kipindi shamba la bibi pale uwanja wa Uhuru, ukiangalia Simba alikuwa na uwanja, uwanja wake anaotumia ni uwanja wa Uhuru.
Ndo anautumia kwa ajili ya mechi zake zote za nyumbani. Baadaye wanaopumzisha uwanja wa Uhuru wanakwenda Benjamin Mkapa. Simba na Yanga ndo uwanja wao ambao wametumia. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanasema acha kuzua taharuki. Yanga na Simba kukaa uwanja mmoja ni kitu ambacho yani ndo maisha yao, washaishi hivyo katika uwanja wa Uhuru, washaishi hivyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, washaishi hivyo kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo sio kitu kigeni kuweza kufanyika, ila tu kwa sasa hivi kwa watoto wa 2000 wanaweza kaona kwamba ni kama kitu cha mara ya kwanza kuweza kutokea, lakini hiyo sio kweli. Na hata hivyo Young African pia walishia kutumia uwanja wa Chamanzi kama uwanja wake wa nyumbani. Simba washatumia uwanja wa Chamanzi kama uwanja wake wa nyumbani. Umeona bwana. Na Simba waliamua kuondoka Chamanzi wakaenda KMC kwa sababu tu kipato huleta nini? Majivuno, kwamba tayari kuna bwana, kuna assets sehemu nyingine, kwa nini tubanane sehemu moja? Ngoja sisi tutoke Chamanzi tuende KMC. Ndipo wakawaacha Yanga Chamanzi, wao wakaenda zao KMC. Na Yanga nao pia kwa hiyo yote yaliyotokea, na wao wanasema bwana, sisi hatutaki kukaa Chamanzi, ngoja tutoke Chamanzi tuende KMC. Simba wakasema kwa nini tukae wote pamoja? Wakatoka KMC wakasema ngoja tuende Meja Isamuhyo, wameenda Meja Isamuhyo. Na sasa hivi Meja Isamuhyo ina changamoto, wamerudi tena KMC. Kwa hiyo maisha ya Simba na Yanga kutumia uwanja mmoja sio kitu kigeni, ni miaka na miaka walishaishi maisha hayo. Kwa hiyo vitu vya nje ya uwanja wao wenyewe wanajua ni vitu ambavyo kiuchambuzi huwezi kuvizungumzia. Lakini unapozungumzia kiufundi, kitaalam ni kwamba watu zaidi ya wawili wanaweza kutumia uwanja mmoja kuwa kama uwanja wao wa nyumbani. Yeah.
Tumalize na hili. Kumekuwa na sintofahamu inayoendelea hivi sasa mitandaoni kuhusiana na goli la Clatous Chota Chama. Baadhi ya upande wa Young Africans wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini Simba wanafanya hilo goli kuonekana kuwa ni bora sana, na inafika hatua mpaka Simba wenyewe wanatoa maamuzi kwamba waweze kuwataji FIFA ili ile goli iweze kuchaguliwa kuwa goli bora. Hii kwako wewe kama mwanamichezo unalizungumziaje kuona Simba wana force kusema kwamba litagiwe na FIFA ili iweze kufanyaje kuwa goli bora?
Of course ukiangalia goli alilofunga Chama ni goli zuri. Yaani lazima ukubaliane nalo kwamba ni goli zuri. Kwa nini goli zuri? Kwa sababu amepiga acrobatic. Kwa nini acrobatic? Kwa sababu macho, mwili wake uligeukia upande mwingine na mpira ulienda kwenye upande mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hili goli ni goli ambalo linahesabika kuwa goli bora. Lakini kuna goli pia limefungwa na Namungo kama sikosei. Goli bora sana limefungwa ambalo ukiangalia acrobatic iliyopigwa na Namungo imekuwa ni bora zaidi kuliko iliyopigwa na Clatous Chota Chama. Ukiangalia Chama alichokifanya, mpira ule alipiga acrobatic lakini aliupa ngazi, yani hakutumia nguvu ile wanasema tic tac, yani kwamba tic tac, hakuupa nguvu, aliupa ngazi, akaupa ngazi mpira ukaenda juu zaidi. Lakini ukiangalia goli lilofungwa na Namungo ni goli ambalo ukiangalia acrobatic yake ni kali zaidi. Na hata pia ukija ukisema kwamba ukilazimisha sana kwamba hili ni goli bora la muda wote, kuna watu watakuja kukuuliza, rejea Yanga walishia kushinda goli bora dhidi ya nani, alifunga goli Ibrahim Ajibu. Ukiangalia goli alilofunga Ibrahim Ajibu, ubora wa goli la Ibrahim Ajibu ukilinganisha na goli la Chama, bado goli la Ibrahim Ajibu bado lipo juu zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwa sasa hivi wanachotengeneza, wanatengeneza mazingira ya kutengeneza hyper kwenye social media na pia kutengeneza awareness kwenye vyanzo vya habari ili kuweza kuifanya Simba iweze kuzungumzwa. Na ndio biashara ya mpira ilivyo. Kwa hiyo katika hilo mimi wala silaumu katika hilo, lakini kwa kusema kwamba ni goli bora ambalo halijawahi kufungwa kwa Tanzania hapa hapa pia yashawahi kufungwa magoli kama hayo na zaidi ya hayo. Ukimwangalia Ibrahim Ajibu, mimi kulileta goli la Ibrahim Ajibu kuliweka hapo, ukiniwekea na goli la Chama, kwangu mimi la Ibrahim Ajibu ni bora zaidi kuliko goli la Chama, lakini goli la Chama ni goli zuri, lakini ukilinganisha na Ibrahim Ajibu, la Ibrahim Ajibu ni bora zaidi kuliko la Clatous Chota Chama. Yeah.
Mapunda, mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazila.